Yako kwa Yesu. Haleluya! Kaa kwenye kiti chako, mtu wa Mungu. Sitakuwa sana muda wako, nitakuwa na neno fupi, maana wiki hii ambayo tumehitimisha leo ilikuwa ni wiki ya maombi ya kufunguliwa. Hebu sema kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nitataka niongee na wewe kwa ufupi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kufunguliwa ni hatua. Sitataka nifundishe, lakini nitataka niongee hili neno kwa ufupi. Kufunguliwa ni hatua. Watu tunafunguliwa kila siku. Leo labda umefunguliwa hasira, kesho utafunguliwa uchoyo, siku ingine utafunguliwa tabia nyingine. Kwa hiyo pamoja unavyozidi kukaa nyumbani mwa Bwana, Yesu anakufungua kila siku. Lakini na leo ni siku nyingine ambayo ameamuru tena ufunguliwe. Hebu sema Yesu ameamuru nifunguliwe. Sema tena, Yesu ameamuru nifunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninataka niongee hili neno, lakini kabla sijaliongea nataka uelewe haya mambo. Anafunguliwa mtu aliyefungwa. Hawezi kufunguliwa huyu ambaye hakufungwa. Ili tuongee neno kufunguliwa, kwanza kunatangulia kufungwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kufunguliwa kuna maneno mawili. Neno la kwanza, anakufungua aliyekufunga. Yule aliyekufunga anaweza akakufungua, na asipokufungua yeye, kuna uwezekano wa kufunguliwa na mtu mwingine ambaye huyu ambaye anaweza kukufungua anaweza kuwa ni mtu mwenye nguvu zaidi ya yule aliyekufunga. Huyu anaweza kuamrisha ukafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi afunguliwe mtu kwa kutaka kwake mwenyewe, kwa sababu ukifungwa, aliyekufunga anakuzidi nguvu, anakuzidi mamlaka, anakuzidi utawala. Ili ufunguliwe, inampasa aliyekufunga akufungue, na kama aliyekufunga hataki kukufungua, inabidi aje mwenye nguvu zaidi kuliko aliyekufunga ili wewe upate kufunguliwa. Ndio maana leo nasema, leo Yesu ameamuru tufunguliwe, maana yeye ana nguvu zaidi ya yule aliyekufunga. Yeye ana nguvu zaidi ya lile gereza lililokufunga. Yeye ana nguvu zaidi ya vifungo vilivyokukalia. Kama uko mahali hapa, sema amina. Sema tena amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno haya nataka niende kwenye somo langu kabisa, lakini nataka ili ulizingatie. Aliyekufunga ana nguvu zaidi yako, lakini anayeamurisha ufunguliwe leo, yeye ana nguvu zaidi ya yule aliyekufunga, na huyo sio mwingine, ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ana uwezo juu ya magonjwa yanayokukabili, ana uwezo juu ya madeni yako, ana uwezo juu ya hali ngumu unayoipitia, maana yeye ana ufunguo wa mbinguni na ana ufunguo wa duniani. Ni yeye peke yake anaweza kumfunga yule aliyefungwa katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Ili akufungue anazitumia nguvu. Hebu sema nguvu. Sema tena nguvu. Yesu anatufungua kupitia nguvu, na hizo nguvu ndio nataka labda niongelee kidogo tu, lakini kabla sijaongea hizo nguvu, tusome kitabu Marko sura ile ya 11. Nataka tusome ule mstari wa pili, utaendelea kidogo hadi wa 5. Soma kama unafika. Marko sura ile ya 11 na mstari wake wa pili.
Akawaambia,
Huyo ni Yesu anaongea.
nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili,
Yesu anaambia wanafunzi wake, nendeni mpaka kile kijiji. Ndiyo.
na katika kuingia ndani yake, mara mtamwona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu kamwe.
Ndiyo. Sawa.
Mfungueni mkamleteni.
Anasema mfanyeje?
Mfungueni, mfungueni.
Anasema mfanyeje? Sio Yesu aliyemfunga yule mwana.
Inawezekana na wewe kuna mtu alikufunga. Inawezekana na wewe hali ulionayo ni kifungo. Lakini leo kuna mtu ameamrisha, alivyoamrisha siku ile, anasema mfungueni. Hebu mgeukie jirani yako mwambie Yesu anasema mfungueni. Bwana Yesu asifiwe. Mama soma, malizia.
Mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi?
Sikia, aliyemfunga akatokea kuuliza kwa nini mnamfungua huyu? Huyo ni Yesu anawaambia, nendeni mfungueni yule mwanapunda. Akitokea mtu kuuliza kwa nini mnamfungua, inawezekana yuko mtu aliyekufunga. Inawezekana kifungo ulichonacho kuna mtu anakifuatilia kwa karibu, anataka kuangalia kwa nini unafunguliwa. Yesu akasema mtafika huko, watawauliza kwa nini mnafanya hivi? Soma.
Semeni, Bwana ana haja naye.
Semeni Bwana ana nini?
Ana haja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Leo Yesu ameamuru wewe ufunguliwe kwa sababu Bwana ana haja na wewe. Yesu ameamuru ufunguliwe baba kwa sababu Yesu ana haja na wewe. Ameamuru leo utoke kwenye vifungo kwa sababu anakuhitaji wewe. Kama ni wewe sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hatufunguliwi kwa sababu nyingine. Tunafunguliwa kwa sababu Bwana ana haja na sisi. Hebu sema Bwana ana haja, Bwana ana haja na mimi. Sema tena Bwana ana haja na mimi. Twende kitabu kile cha Waamuzi. Waamuzi sura ya 15. Tutaenda taratibu hadi ule wa 14 hadi wa 15. Waamuzi 15:10. Nataka tuangalie huyu mtu kilichompata. Lakini leo Yesu ameamuru ufunguliwe. Narudia, leo Yesu ameamuru ufunguliwe. Leo Yesu ameamuru utoke kwenye kifungo chako. Bwana Yesu asifiwe. Waliokufunga watashangaa kukuona umefunguliwa, kwa sababu kuna mmoja ameamuru ya kwamba leo wewe ufunguliwe. Kama ni wewe sema amina.
Amen.
Soma mama.
Watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi?
Ndio. Ehe.
Wakasema, tumepanda ili kumfunga Samsoni.
Biblia inasema hao watu walienda, watu wa Yuda walipowaona wanawafikia, wakawaambia mnakuja kufanya nini? Wakasema tunakuja kumfunga. Hebu sema kumfunga.
Kumfunga,
Nilikwambia anafunguliwa mtu aliyefungwa. Biblia inasema wakaja wakasema tunakuja kumfunga nani? Samson. Aha.
kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi.
Tunakuja kulipiza kisasi kwa Samson kwa kile alichokifanya. Inawezekana watu walikufunga wewe kwa sababu wana visasi na watu wa familia yenu. Watu wanasema familia yao watoto wao wanasoma, lakini pamoja na kusoma hawataendelea. Walikaa wakasema wanapata kazi lakini hawatajenga nyumba. Wanaolewa lakini hawatapata watoto. Ni wazuri lakini hawataolewa. Hao watu wanakufunga kwa sababu ya visasi. Hiyo ilifanyika wakati huyo, wakati wa Samson. Ndio
Ndipo watu 3,000 wa Yuda wakateremka hata ule ufa wa jabali la Etamu.
Biblia inasema watu 3,000 wakajikusanya pamoja, wakateremka wakaenda huko Jabali. Walienda kufanya nini? Aha.
Wakamwambia Samson,
Sasa hao watu walipowaona wanaachiwa na Wafilisti, wakasema hatuwezi kufa kwa ajili ya Samson mtu mmoja. Watu 3,000 wakamwendea Samson. Aha.
je, hujui ya kuwa Wafilisti wanatutawala?
Wakamwambia Samson, unajua ya kwamba sasa tuko mateka chini ya utawala wa Wafilisti?
Ni nini hii basi uliotutenda?
Hao ni ndugu zake na Samson. Wanamuuliza sasa, wewe umefanyaje mpaka leo tutawaliwe kiasi hiki?
Akawaambia, kadri ile walivyonitenda mimi ndivyo nilivyowatenda wao.
Ndio. Sawa.
Wakamwambia, tumeshuka ili kukufunga.
Aha. Sikia, walioshuka kumfunga ni nani? Ni Wafilisti. Hakufungwa na Wafilisti. Biblia inasema wakashuka.
Sawa, sikia, tunakuja ili kukufunga tukukabidhi kwenye mikono ya maadui. Hebu sema mikono ya maadui. Sema tena mikono ya maadui. Watu wa Mungu, wako watu waliokufunga ndugu zako, wakakupeleka kwa mganga wa kienyeji, wakasema huyo dada yangu aolewe baada ya mimi kuolewa, kwa sababu yeye ni mrembo kunizidi, lakini nianze mimi. Nikishaolewa mimi ndoa yake itakuja baadaye. Huyo ni ndugu yako alikupeleka kwa Wafilisti ili ufungwe. Akasema sawa, amepata ndoa, mwache aolewe, lakini kwa sababu ameolewa hatapata mtoto. Mwache asome apate vyeti, lakini hiyo elimu hataifaidi. Wako watu wamekufunga, walivyomfunga Samsoni ndugu zake. Lakini ninayo habari njema leo ya kwamba Yesu ameamuru ufunguliwe. Yesu ameamuru ufunguliwe. Yesu ameamuru ufunguliwe. Nina ujasiri wa kusema Yesu ameamuru ufunguliwe. Aliyenifungua ameamuru na wewe ufunguliwe. Kama uko mahali hapa sema amina. Haleluya. Biblia inasema hao wakamwendea Samson, ndugu zake wakamfunga. Samsoni sasa akataka kuwa na uhakika. Mama, naomba uendelee. Sikia alivyoongea Samson.
Samsoni akawaambia, niapieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia.
Ndiyo. Sikia. Samsoni anasema sawa, naona mnakuja kunifunga mnikabidhi kwa Wafilisti, lakini nataka niwaombe jambo moja, mnihakikishie ya kwamba hamtaniua. Bwana Yesu asifiwe. Mniache niishi tu, lakini nisiolewe. Mniache niishi tu, lakini nisipate mtoto. Mniache niishi tu, lakini nisifanikiwe. Wako watu wamefanya mkataba wa namna hiyo. Samsoni akawaambia ndugu zake, naomba mnihakikishie ya kwamba mtanifunga tu, lakini hamtaniua. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanakalia maisha yako, hawataki ufe, lakini wanataka kukuona ukiwa kwenye hali mbaya. Sema washindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni akasema, nataka mnihakikishie ya kwamba hamtaniangukia, hamtaniua nyinyi. Maana alikuwa anajua, ndani yake alikuwa anajua kuna yule anaweza kuamuru afunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe leo yuko anayeamuru ufunguliwe. Inawezekana umelia imetosha, Yesu yuko mahali hapa leo ameamuru ufunguliwe. Biblia inasema Samsoni akawaambia, nihakikishieni pamoja na kunifunga ya kwamba hamtaniua. Wakafanyaje mama? Soma.
Wakamwambia wakisema, vema, lakini tutakufunga sana.
Ndiyo. Sikia, sikia. Wanasema sawa, hatutakuua lakini tutakufunga. Sijawasikia. Lakini tutakufunga. Mbaya, eh? Ndugu zako wanaapa, wanasema tutamfunga sana, na wewe unatembea tu, na huko wameshasema tutamfunga. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni wakamwambia sawa, hatutakuua, na wewe unaishi maisha kama hayo, kufa haufi, kupona huponi, kuendelea uendelee, kwa sababu wako watu walikufunga sana. Lakini leo ninayo habari njema, yuko Simba wa kabila la Yuda, yeye ameamuru leo ufunguliwe. Yeye ameamuru leo ufunguliwe. Waliokufunga sana watashangaa kukuona unatokea, maana Bwana ameamuru ufunguliwe. Kama ni wewe sema amina. Kama kusoma nimesoma, kama vyeti ninavyo, lakini kwa nini maisha yangu hayaendi? Kama pesa ninazo, kama kazi ninayo, kwa nini hali hii? Kwa sababu kuna watu ambao wanafunga, kuna watu ambao wanafanyaje? Watu wa Mungu mupo, lakini pamoja na kufunga sana, hebu sema pamoja na kufunga sana, leo Yesu ameamuru tufunguliwe. Hebu piga kelele kwa Yesu kama unanielewa katika jina la Yesu. Biblia inasema wakamwambia Samsoni, hatutakuua. Ndio maana hata na wewe haufi, unaumwa sana afu baadaye tu upo.
Mtaani wanakuona, wanaona uko vizuri, lakini ndani ya ulale, kwa sababu watu wamebana. Wanakuona unapita unapendeza, lakini kule ndani hakuna amani kwa sababu wamebana sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia Samsoni, hatutakuua, lakini tutafanya jambo moja, tutakufunga sana. Hebu sema tutakufunga sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba usikie akafanyaje Samsoni baada ya kukubali kufungwa sana. Soma mama.
Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya,
Wakamfunga kwa kamba mbili mpya. Ehe.
wakamchukua kutoka huko Jabalini.
Haitoshi, walimfunga. Baada ya kumfunga wenyewe wakafanyaje? Haujaelewa? Walimfunga kamba mbili. Wewe ni mzuri, biashara yako ni nzuri, lakini haionekani kwa sababu kuna mtu alifunga akaichukua akaondoka nayo. Ndoa yako haina amani kwa sababu kuna mtu aliifunga akaondoka nayo. Maisha yako hayaendelee, afya yako mgogoro, kwa sababu kuna mtu alifunga akaondoka nayo. Lakini habari njema ninayo leo ni kwamba kila aliyekufunga Bwana anakuhitaji, Bwana ana mpango na wewe, Bwana anataka urudie, Bwana anataka akutendee. Kama uko mahali hapa sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakamfunga wakaondoka naye. Mama soma.
Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele
Ehe. Sikia, waliokufunga, napapenda hapo sana. Wanapokuangalia unateseka, kwa wanasema atakoma. Mama yetu anapenda kufanya hivi, eh? Wanangata kidole wanasema, si wanaona imefanyikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Si wanaona wameshinda? Biblia inasema Wafilisti walipomuona Samsoni analetwa na ndugu zake wamemfunga kamba, jitu lenye nguvu ambao liliwashinda, wakaona analetwa na ndugu zake wamemfunga kamba. Biblia inasema Wafilisti wakapiga kelele. Kuna watu wanasherekea maumivu ulio nayo. Kuna watu wanasherekea mateso ulio nayo. Kuna watu wanafurahi kukuona ukilia. Lakini leo Yesu ameamuru mimi na wewe tufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyesherekea msiba wako leo anaenda kupatwa na aibu, maana Yesu ameamuru tufunguliwe katika jina la Yesu. Kama ni wewe sema amina. Ninamwamini Yesu, najua anaweza. Aliyenifungua anaweza kukufungua pia. Watu waliokuwepo hapa Ijumaa niliwapa ushuhuda nikasema mimi niliumwa miezi 5. Hebu sema miezi 5. Nikakaa hospitali miezi 5 nalazwa. Daktari analeta masharti. Sharti la kwanza, usile nyama. Mbaya, eh? La pili, usile samaki. La tatu, usile chumvi. La nne, usile sukari. La tano, usile chakula chenye mafuta. Sasa nakula nini jamani? Sinabidi nile mchanga sasa wa bahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kulikuwa na watu waliofunga sana. Kulikuwa na watu waliopiga kikelekele cha furaha wakiona madaktari wananitolea masharti, nisile, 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 nisile. Sikia, roho ya nani?
ya Bwana
Nakwambia leo Yesu ameamuru ufanyeje?
funguliwe.
Huyo aliyeileta roho ya nguvu ndani ya Samsoni ndiye analeta roho ya nguvu leo ili wewe ufunguliwe mahali ulipo katika jina la Yesu. Naona roho ya nguvu akishuka ili kukufungua mahali ulipofungwa. Kama ni wewe sema amina. Biblia inasema Wafilisti walipokuwa wanapiga kelele, ghafla, hebu sema ghafla, roho wa Bwana akamshukia Samsoni. Sasa ni nini kiliendelea? Soma mama.
Na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake.
Ehe. Ehe. Sikia, sikia, vifungo vyake vikafanyaje?
Vikaanguka,
Au yanielewa? Vifungo vyake vikafanyaje? Biblia inasema roho wa Bwana akamjia kwa nguvu, na wakati alipomjia kwa nguvu, Biblia inasema hakuna kingine kilichofanyika.
vikaanguka.
Vifungo vilivyokuwa vinamfunga, Biblia inasema vikamwachia. Naona vifungo vyako vikikuachia leo. Leo naona ukifunguliwa mahali ulipofungwa, gereza lililokufunga lazima likakuachie. Kama ni wewe sema amina. Sasa sikia, vifungo vikamwachia.